بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أتقن بحكمته ما فطر وبنى، وشرع الشرائع رحمة وحكمة طريقا وسننا، وأمرنا بطاعته لا لحاجته بل لنا، يغفر الذنوب لكل من تاب إلى ربه ودنا، ويجزل العطايا لمن كان محسنا، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. أحمده على فضائله سرا وعلنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز بدار النعيم والهنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي رفعه فوق السماوات فدنا، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر القائم بالعبادة راضيا بالعنا، الذي شرفه الله تعالى بقوله إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، وعلى عمر المجد في ظهور الإسلام فما ضعف ولا ونى، وعلى عثمان الذي رضي بالقدر وقد حل بالفناء الفنا، وعلى علي القريب في النسب وقد نال المنى، وعلى سائر آله وأصحابه الكرام الأمناء، وسلم تسليما. المجلس السادس في أقسام الناس في الصيام، ونحن اليوم في القسم الثاني. القسم الثاني kigawanyo cha pili au fungu la pili. As-saghiru ni mtoto mdogo, fala yajibu alayhi siyamu hatta yablugh, haitapasa juu yake kufunga mpaka abaleghe. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam rufi'a alqalamu an thalatha, kwa sababu au kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imenyanyuliwa kalamu kwa watu watatu, yani kwa maana kwamba hawaandikiwi madhambi. Ani naim, imenyanyuliwa kalamu kwa aliyelala, hatta yastayqidh, mpaka amke, mpaka aamke. Wa ani saghiri, na imenyanyuliwa kalamu vile vile kwa mtoto mdogo, hatta yakbura, mpaka akuwe, mpaka awe mkubwa. Wa anil majnun, na kwa mwenda wazimu majnun, hatta yufiqa, min afaqa yufiqa, hatta yufiqa, sio faqa yafuqu, afaqa yufiqa, kwa maana mpaka atopokwe, mpaka atoke katika wazimu, azinduke yani. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Lakin ya'muruhu waliyuhu bis-sawm, lakin atamuamrisha yeye huyo mtoto mdogo, ataamrisha mtoto mdogo, lakin atamuamrisha yeye wali wake, msimamizi wake, bisawmi, kufunga, idha ataqahu, atakapokuweza huku kufunga, tamrinan lahu, kwa ajili ya kumzoesha yeye, tamrinan lahu, kwa ajili ya kumzoesha yeye, kumpa mazoezi azoee kufunga, tamrinan lahu ala taa, kwa ajili ya kumzoesha yeye juu ya taa, juu ya utiifu, liyalafaha ba'da bulughihi, ili azoee hiyo taa baada ya kubaleghe kwake, baada ya kubaleghe kwake. Yani mtu akikulia na saum, basi akifikia katika umri sasa ni wajibu juu yake kufunga, kwa ni sahali kwake kuliko yule ambaye hakufunga katika utoto wake, afika utu uzima ambao funga ni ngumu, atateseka, anapata tabu. Iqtidaan bisalaf as-salih radiyallahu anhum, kwa kuwafuata waliotangulia waliowema radiyallahu anhum, yani masahaba as-salaf as-salih, masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, kufuata mwenendo wao katika hili. Faqad kana as-sahabatu radiyallahu anhum Walikuwa masahaba radhiyallahu anhu ridwanullahi alayhim, radhi za Allah ziwe juu yao, yusawimuna auladahum wa hum sigharun, wakiwafungisha watoto wao na hali ya kuwa hao watoto ni wadogo. Wayadhhabuna ila almasjidi fayajaluna lahum al-lu'bata min al-'ihni, yani sufa au nahwa. Wanakwenda msikitini, yani wanawachukua na wanakwenda nao msikitini. Fayajaluna lahum al-lu'ba, wanawajalia wao, wanawapa wao mchezo, kitu cha kuchezea, min al-ihni, katika nini midoli ya sufi, wanawapa ihni. Al-ihni maana yake ni sufi, kama ilivyokuja katika Qur'an, watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na yakawa majabali kama sufi iliyopurwa. Kwa al-ihni ni sufi, kwa ile midoli iliyotengenezwa kwa sufi, au nahwahu, au mfano wake. Fa idha bakau min faqdi at-ta'ami, watakapolia, wakilia kwa sababu ya kukosa chakula, a'tahumul lu'ba, wanawapa wao ile mchezo, yatalahauna biha, wanajipumbaza kwalo. Kwa hiyo akilia hapo mdoli achezea ili ajipumbaze mpaka time ziende, magharibi ifike. Alhasil ni kwamba walikuwa wakiwazoesha watoto wao juu ya somo. Wakathiru min alawliya alyawma yaghfuluna an hadha al-amr, na wengi katika wasimamizi, katika mawalii, yani wasimamizi wa watoto, walezi, wazazi, hivi leo wanaghafilika na jambo hili, kuliacha jambo hili. Wala yaamuruna auladahum bisiyam, wala hawaamrishi watoto wao kufunga. Bal inna ba'dahum yamna'u auladahu min as-siyam ma'a raghbatihim fihi, bali baadhi yao wanawazuia, baadhi yao inawazuia watoto, yani wanawazuia watoto wao kufunga pamoja na kupenda kwao watoto huku kufunga. Mtoto anataka kufunga, usifunge bwana, kuna skuli na hivi na hivi na hivi, usifunge bwana, bado mdogo. Mzazi anamkataza mtoto wake asifunge, ajifanya amuonee huruma. Yazumu anna dhalika rahmatun bihim, anadai kwamba kufanya hivyo ni kuwahurumia wao. Wazazi hivi leo wanawadekeza watoto wao kiasi ambacho toto limeshakuwa kubwa, la karibia baligh, halifungi, na mzazi naye amtendekeza au amdekeza hivyo, na akitaka kufunga pengine atamzuia. Kwa hiyo wazazi ndio wanawaharibu watoto wao. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, ndio kazi hiyo. Walhaqiqatu anna rahmatahum hiya alqiyam biwajibi tarbiyatihim ala sha'air alislam, na hakika kwamba kuwahurumia wao watoto ni kusimamia kutekeleza wajibu wa malezi yao juu ya sha'air, juu ya alama tukufu za Uislamu, wa taalimihi alqayyima, na mafundisho yake yaliyonyoka. Faman mana'ahum min dhalik, basi yoyote atakayewazuia wao na hilo, au farrata fihi, au alizembea katika hilo, kana dhaliman lahum wa linafsihi aidha, anakuwa ni mwenye kuwadhulumu wao na ni mwenye kuidhulumu nafsi yake vile vile. Naam, hivyo ndivyo. Lakin insamu faraa alaihim dararan bisiyam, wakifunga hao watoto na akaona juu yao pana madhara kwa sababu ya kufunga, fala haraja alayhi fi man'ihim minhu hina idhin, hapana vibaya, hapana dhambi, hapana vibaya juu yake kuwazuia wao na hilo kwa wakati huo. Mtoto aumia, audhurike, pengine ana maradhi, ana hiki, ana udhuru ule, au saumu kwake ni nzito kutokana na afya yake aliyonayo. Kwa maslaha ya mtoto huyu mzazi atakiwa amzuie. Wayahsulu bulughu dhakari biwahidi min umuri thalatha, na kutapatikana kubalighi mtoto wa kiume kwa moja ya mambo matatu. Na tulizungumzia masala kwamba saumu ni wajibu kwa nani? Kwa albaligh. Sasa ni nani baligh? Anataja sasa kwa mtoto wa kiume atabalighi kwa moja ya mambo matatu. Ahadiha, moja lao, inzalu almanii bihtilamin au ghairihi, ni kushusha, ni kutokwa na manii kwa kuota au kwa jambo jingine. Kishatokwa na manii huyu tayari kashafikia baligh.
Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma, na pindi watakapofikia watoto wadogo miongoni mwenu nyinyi, baligh, ndio maana al-hulma, al-huluma, na watakapofikia baligh watoto wadogo miongoni mwenu nyinyi. Minkum hapa imekuja kukaidi kwa nani? Anazungumzia waungwana, al-ahrar, ndio maana anasema minkum. Faliyastadhinu, basi waombe idhni, wapige hodi wanapoingia wakiwa washafikia baligh watoto wadogo. Na hii biitibari ma kana, sio wa idha balagha al-atfalu, yani walipokuwa wadogo. Sasa washabaligh, washakuwa wakubwa. Minkum, miongoni mwenu nyinyi waungwana, kwa sababu hukumu ya watumwa imeelezwa tofauti. Wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma, na pindi watakapofikia baligh watoto wadogo miongoni mwenu nyinyi, yani waungwana, faliyastadhinu, basi na waombe idhni, waombe ruhusa. Kama stadhana alladhina min qablihim, kama walivyotaka idhni wale ambao kabla yao. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ghuslu aljum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, na kama kauli ya Mtume sallallahu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema josho kukoga siku ya Ijumaa ni wajib kwa kila mwenye kubaligh. Muttafaqun alayhi. Athani, alama ya pili au jambo la pili, nabatu sha'ri al'ana, ni kuota nywele za kinena. Wa huwa sha'ru al-khashin, nao ni zile nywele ngumu, si laini, nywele ngumu. Yambutu haula alqubul, zinazoota kando kando ya tupu ya mbele. Liqauli Atiyya al-Quradhi radhiyallahu anhu, wa kauli ya yule Atiya ambaye ni Bani Quraidha, kwa ni Myahudi wa Bani Quraidha radhiyallahu anhu, anasema uridna ala nabii sallallahu alaihi wasallam yawma Quraidhata, tulidhihirishwa sisi mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Quraidha, ile siku ile walipotolewa Bani Quraidha. Faman kana muhtaliman au ambatat anatuhu qutil, yule ambaye amefikia baligh, yule aliyekuwa baligh au aliyeota nywele katika kinena chake, kimeotesha nywele, qutil, huyo anauawa. Waman la turik, na yule ambaye bado anaachwa. Atiya alikuwa ni miongoni mwa ambao manake ilitaka hukumu pale. Hukumu ni kwamba mateka wote wanaume wauawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka rai kwa maswahaba zake, akamtaka rai Abu Bakar, akamtaka rai Umar na wengineo. Kwa hiyo rai ikaja kwamba hawa wakatwe vichwa. Sheria ya Kiislamu yani wahi ukaja kumuunga mkono Umar kwamba hawa wakatwe vichwa. Kwa hiyo wanawake wao, kwa sababu katika vita wakitekwa watu, wanawake na watoto wadogo moja kwa moja wanakuwa ni watumwa. Wanawake pamoja na watoto wakishatekwa katika vita wanakuwa ni watumwa moja kwa moja, hawasubiri mpaka waingizwe kwenye utumwa. Wanaume kuna moja ya mambo matatu, imma manna wa imma fidaa. Sasa iman kuwa imma kuneemeshwa, waneemeshwa kuneemeshwa, ima yani waachwe huru tu, ima kutolewa fidia au kuna kuuliwa. Sasa Bani Quraidha ikapita hukumu wauawe wanaume wao wote kwa yale ambayo walikuwa wameyapanga katika mambo maovu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Sasa ikawa hukumu aliyefikia baligh ndiye auawe. Tutamjuaje amefikia baligh? Wakawa wanapekuliwa wale, ushafika miaka 15 bado wapekuliwa. Je, katika kinena kumeota nywele? Inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a. Pameshaota nywele, kutil, atauawa, sababu huyu ni baligh, wa illa turik. Ndio hukumu ilikuwa namna. Sasa huyu Atiya al-Quradhi alikuwa katika hao, lakini yeye alisalimika kwa sababu alikuwa hajafikia baligh, na ndio maana tusimulia jambo lililotokea wazee wake. Rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa huwa sahih. Athalith, jambo la tatu, bulughu tamami 15 sanatan, ni kufikia utimilifu wa miaka 15. Liqauli Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa qawli Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Uridtu ala nabii sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, nilidhihirishwa, yani kwa maana nilipelekwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukaguliwa siku ya vita vya Uhud, na hali ya kuwa mimi ni mtoto wa miaka 14. Falam yujizni, yani lilqital, hakunijuzisha, hakunipitisha mimi kwa ajili ya vita. Wewe rudi nyumbani, bado mdogo. Ibn Umar. Zada al-Bayhaqi wa Ibn Hibban fi sahihihi bisanadin sahih, wamezidisha riwaya al-Imam al-Bayhaqi na Imam Ibn Hibban rahimahumullah katika sahihi yake Ibn Hibban kwa sanadi iliyo sahihi. Walam yarani balaghtu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuniona mimi kuwa nimebaligh. Wa uridtu alayhi yawm al-Khandaq, na nikadhihirishwa kwake yeye siku ya vita vya Khandaq, vita vya Ahzab. Wa ana ibn 15 sanatan faajazani, na hali ya kuwa mimi ni mtoto wa miaka 15 au mimi ni mtu wa miaka 15, akaniruhusu mimi kupigana. Zada al-Bayhaqi wa Ibn Hibban fi sahihihi bisanadin sahih wa ra'ani balaghtu. Wamezidisha Ibn Hibban al-Bayhaqi na Ibn Hibban rahimahumullah ta'ala riwaya katika sahihi yake Ibn Hibban kwa sanadi iliyo sahihi, na aliniona mimi kuwa nimebaligh. Rawahu aljamaa. Qala Nafi'un, amesema Nafi', faqadimtu ala Umar ibn Abd al-Aziz wa huwa khalifa, nilifika kwa Umar ibn Abd al-Aziz na hali ya kuwa yeye ni khalifa. Fahaddathtuhu alhadith, Nafi maula ibn Umar asema nikamsimulia yeye hadithi hii. Faqala inna hadha alhadda, hakika mpaka huu baina as-saghiri wal-kabir, ni baina ya mtoto mdogo na mtu mkubwa. Wakataba liummalihi, na akaandika risala, barua Umar bin Abdul Aziz kuwaandikia wale wafanyakazi wake aliowatawalisha katika majimbo, magavana wale, an yafridhu yani min al-ata, wawape katika vipawa, katika kile chakula kinachotolewa Baitul Mali au sadaqa, mali zinazotolewa Baitul Mali, wawape kina nani? Liman balagha 15 sana, aliyefikia baligh, aliyefikia miaka 15 tayari ni mtu mzima huyo. Rawahu al-Bukhari. ويحصل بلوغ الأنثى بما يحصل به بلوغ الذكر, na atafikia baligh mtoto wa kike kwa kile ambacho au kwa lile ambalo amefikia kwalo baligh mtoto wa kiume. Wa ziyadati amrin rabi'in, pamoja na kuzidi jambo la nne, wa huwa alhaidhu, haithu kana alhaidh, wakati wowote hedhi itakapopatikana basi yashafikia baligh. Imepatikana kwa miaka 9 kama wanavyosema kwamba ni ndio mwanzo, lakini wengine wanasema hata miaka 7. Wakati wowote itakapopatikana haidhi basi huyo kashafikia baligh. Inatofautiana kutokana na koo zao na asili zao, mazingira yao, maisha yao, watu wanatofautiana. Kwa hiyo akifikia baligh, akipatwa na hedhi akiwa na umri wowote ule, miaka 7, miaka 8, miaka 9, huyo tayari ashabaligh. Ikichelewa zaidi ya hapo, basi akifika miaka 15 atakuwa amebaligh hata kama hajapata hedhi. Famata hadat al-untha faqad balaghat, wakati wowote atakapopata hedhi mtoto wa kike basi amefikia baligh. Fayajri alaiha qalamu taklif, itapita juu yake kalamu ya taklif ya kukalifishwa na sheria. Wa in lam tablugh 10 sinin, japo kuwa hajafikia miaka 10. Wa idha hasala albulughu athnaa nahari Ramadhan, sasa hukumu inakuja kuhusu masala ya saum, atakapokuwa itakapopatikana baligh katikati ya mchana wa Ramadhan, mtoto amepata baligh katikati, kama hivi sasa labda tumeswali ya dhuhuri, abaligh sasa hivi. Fa in kana man balagha saima, basi yule ambaye amefikia kubaligh hali ya kuwa ni mwenye kufunga, atamma saumahu wala shay'a alayhi, ataitimiza saumu yake na hapana kitu juu yake, kwa maana hatalipa. Hataambiwa kwamba wewe ulianza kufunga wakati bado hujafikia baligh, kwa kile kipindi cha kuanza ulikuwa hujabaligh hakizingatiwi. La, kitazingatiwa. Wa in kana muftira, na akiwa ni mwenye kufungua amefikia baligh, baligh imemkuta hakufunga siku hiyo, lazimahu imsaku baqiyati yaumihi, kutamlazimu yeye kujizuia na venye kufunguza katika iliyobakia kwenye siku yake. Li'annahu sara min ahli alwujubi, kwa sababu ameshakuwa yeye katika watu wa kupasa kufunga yani.
Wala yalzamuhu qada'uhu, na hakutamlazimu yeye kulipa kwake. Li'annahu lam yakun min ahli alwujubi hina wujubi alimsak, kwa sababu hakuwa ni katika watu wenye kupaswa na kufunga wakati wa kupasa kujizuia. Sinaanza saumu kwa kuingia alfajiri ya kweli. Sasa ilipoingia alfajiri ya kweli, yeye hakuwa ni katika ahlul wujubi mpaka imekuja saa 6 saa 7 ndio ule wujubu ukawa umemfikia yeye. Kwa hiyo hatuwezi kumkalifisha bima la yutaqu, kwa lile lisilowezekana, kwa sababu haliko katika mamlaka yake, kwa sababu hizi ni amarati. Kwa hiyo hii itakuwa ni hukmu wad'iyun, haiko katika mamlaka ya mja. Kwa hiyo hukmu wad'i ikipatikana ndio hukmu taklifi inakuja. Kwa mfano, hukumu wad'i ni kupasa kuswali salatu dhuhuri baada zawali shams, sio? Sasa mtu hakufika zawali, huwezi kumwambia lazima alikuwa swali. Aswali vipi? Pengine amefariki kabla zawali, kabla jua halijapondoka kuna upande wa magharibi, kivuli kuhama mashariki, adhuhuri haijaingia. Huwezi kumkalifisha kwa sababu hii ni hukmu wad'iyun, lazima itimie ndio ije hukumu taklifia. Sawa. Haya. Alqismu thalith, qismu ya tatu, yani mtu wa fungu la tatu huyo, almajnun wa huwa faqidu alaqli, ni majnun, naye ni mwenye kukosa akili, ambaye hana akili. Fala yajibu alayhi siyam, haipasi juu yake siyam, hakupasi juu yake kufunga. Lima sabaqa min qawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rufi'a alqalamu an thalathati alhaditha, kwa ile iliyotangulia kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rufi'a alqalamu an thalatha, ambayo tumeisoma hadithi hiyo hapo mwanzo. Alhaditha, ikamilishe hadithi. Wala yasihu minhu siyam, na wala hakusihi kwake kufunga. Mwenda wazimu akiamua kufunga saumu yake haisihi. Mtoto mdogo ambaye ni mumayizi akifunga saumu yake inasihi, bali wazazi na walezi watakiwa wamwamrishe kufanya hivyo, atakiwa afunge. Lakini kama ghairu mumayizi, na yeye pia vile vile saumu yake pia haitasihi, kama vile swala. Sawa. Kwa hiyo mpaka awe mumayiz, na huyu si mumayiz, hawezi kupambanua kwa sababu yeye ni majnun. Kwa hiyo saumu haisihi, li'annahu laysa lahu aqlun yaqilu bihi alibadata wa yanwiha, kwa sababu yeye hana akili, akili ambayo atafahamu kwa akili hiyo ibada na ataweza kuinuia hiyo ibada. Walibadatu la tasihu illa biniyatin, na ibada haisihi illa kwa nia. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, hakika hapana vingine, kusihi kwa matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika hapana vingine, atapata kila mtu alichokinuia. Sasa huyu hawezi kwa sababu ni mwendawazimu, hukumu yake inakuja fa in kana yujannu ahyanan wa yufiqu ahyanan, na akiwa hupatwa na wazimu katika baadhi ya nyakati na utopoko, yani hutoka kwenye wazimu katika nyakati nyingine, zaingia zatoka, mchana wa Ramadhani, sawa, atafanyaje? Anasema lazima husiamu fi hali ifaqatihi, kutamlazimu yeye kufunga katika ile hali ya kutopokwa kwake, hali ya kutoka kwake kwenye wazimu, pale ambapo hana wazimu afunge. Duna hali jununihi, kinyume na hali ya wazimu wake. Leo kapatwa na wazimu, kesho kapona, atafunga siku aliyopona. Haya, sasa siku hiyo hiyo moja yawaje? Wa injunna fi athnai nahar, na akipatwa na wazimu katikati ya mchana, kafunga, imefika saa 8 au saa 6 au saa 7, wazimu umekuja, lam yabtul sawmuhu, haitabatilika saumu yake. Wa kama lau ughmiya alayhi, kama vile lau kama lau angelikuwa amepatwa na ighma, ameghumiwa, kwa maana amezimia mathalan. Mtu amefunga ikafika wakati akazimia, apoteza fahamu, akizinduka ataendelea na saumu. Ughmiya alayhi bimaradhin, kwa sababu ya maradhi, au ghairihi, au kwa sababu ya jambo jingine sio kwa hayo maradhi. Li'annahu nawa sawma wa huwa aqilun, kwa sababu yeye aliinuia saumu na hali ya kuwa ni mwenye akili, biniyatin sahiha, kwa nia iliyo sahihi.
Wala dalila ala albutlani, wala hapana dalili yoyote juu ya ubatilifu, hususan idha kana ma'luman, na hasa hasa atakapokuwa ni mwenye kufahamika, anna aljununa yantabuhu fi sa'atin muayyana, kwamba ule wazimu unampata yeye katika masaa maalum, unakuja unatoka katika masaa fulani. Wa ala hadha, na twendapo juu ya kauli hii, fala yalzamu qada'u al-yawm alladhi hasala fihi aljunun, basi hakutalazimu kuilipa siku ambayo imepatikana ndani yake wazimu, hakutalazimu. Wa idha afaqa almajnun athnaa nahari ramadhana, na atakapotopokwa, atakapotoka kwenye wazimu, mwenda wazimu au majnun katikati ya mchana wa Ramadhani, lazimahu imsaku baqiyati yawmihi, kutamlazimu yeye kujizuia katika iliyobaki katika siku yake, baki ya siku yake. Li'annahu sara min ahli alwujub, kwa sababu amekuwa ni katika watu wenye kupaswa na kufunga. Wala yalzamuhu qada'uhu, na wala hakutamlazimu yeye kuilipa siku hiyo. Kasabii idha balagh, ni kama vile mtoto mdogo pindi atakapobaleghe, walkafiri idha aslam, na kafiri atakaposilimu. Yani anazungumzia hapa kuna mambo mawili. Itakapokuwa mtu amepatwa na wazimu, afana Allah wa iyyakum, amepatwa na wazimu baada ya kuwa kashaingia katika saumu, amefunga, imefika saa 4 saa 5, yani akiwa na akili timamu, imefika saa 4 saa 5 akapatwa na wazimu, sawa, masaa 4 5 kabla ya ghurubi shams akarudi katika akili yake, saumu yake ni sahihi, kwa sababu ameingia kwenye saumu akiwa na akili timamu na nia sahihi. Umeelewa? Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni mtu ambaye amepatwa na wazimu, alafu ikatokea tangu usiku au kabla alfajiri kuingia, sawa, akapatwa na wazimu mpaka ifika saa 5 6 ndio anakuja kuzinduka. Huyu ataambiwa ajizuie tu, hawezi kuambiwa kwamba afunge, kwa sababu wakati wa kupasa kufunga yeye alikuwa hana akili timamu, si katika ahlul wujubi. Kwa hiyo atajizuia tu. Je, atalipa? Khilafu. Kauli iliyo na nguvu kwamba hatalipa. Kwa nini? Kwa sababu saumu imemkuta hali ya kuwa yeye si katika ahlul wujub. Ni kama vile mtoto mdogo ambaye amebaligh katikati ya mchana wa Ramadhani, hataambiwa siku ile ailipe, kwa sababu hakuwa min ahli alwujub. Kama kafir, sasa hivi tumsilimisha mtu hivi, tumeswali dhuhuri, mtu ataka kusilimu, tumsilimisha, tuambie sasa wewe endelea kujizuia, usile, usinywe, wala usifanye chochote katika vyenye kufunguza, lakini siku ya leo ailipe? La, kwa sababu ilipoingia somo hakuwa min ahli alwujub. Ndio maana ya maneno haya, umeelewa? Alqismu rabi, qismu cha nne au fungu la nne, alharimu ni mkongwe, alladhi balagha alhadhayan, ambaye amefikia hadi ya kuropokwa, yani anasema maneno ambayo yeye mwenyewe hayajui. Wasaqata tamyizuhu, na kukaporomoka kupambanua kwake, ile tamyizi yake imeanguka, hajui tena kupambanua mambo. Fala yajibu alayhi siyam, hakupasi juu yake kufunga, wala al-it'amu anhu, wala kumlishia chakula yeye, lisuquti taklifi anhu bizawali tamyizihi, kwa kule kuondoka, kuanguka taklifu yake, kukalifishwa kwake kwa sababu ya kuondoka upambanuzi wake. Fa ashbaha as-sabiyya qabla at-tamyiz, kwa hiyo akafanana na mtoto mdogo kabla ya kuwa na tamyiz, kabla ya kuwa na upambanuzi. Fa in kana yumayyizu ahyanan wa yahdi ahyanan, na akiwa anapambanua katika baadhi ya nyakati na hapambanui maneno, kwa maana analopokwa tu katika baadhi ya nyakati nyingine au katika nyakati nyingine, wajaba alayhi sawmu fi hali tamyizihi duna hali hadhayanihi, kutapasa juu yake kufunga katika hali ya kupambanua kwake, kinyume na hali ya kuropokwa kwake. Wassalatu kasawmi, na swala ni kama saumu, la talzamuhu hala hadhayanihi wa talzamuhu hala tamyizihi. Kwa hiyo ibra hapa alhaddu alfasil ni tamyiz, upambanuzi wa mambo. Kama ikiwa mtu mzima kwa sababu ya utu uzima wake mara ajitambua, mara hajitambui, mara anazungumza maneno yasiyoeleweka, basi kile kipindi anachojitambua atatakalifiwa na sheria. Kama ni saumu atafunga, na kama ni swala ataswali. Lakini sasa ikichanganyikana siku hiyo hiyo moja, ina maana kuna mambo ya kujizuia tu, si masala ya kufunga tena.
Akili imerudi sawa sawa. Mathalan nikitoka asubuhi mpaka saa 6 mchana iko sawa kabisa siku zote, basi ajizuie. Ikiingia dhuhuri kwenda mbele huko akili imevurugika, hukumu imeondoka kwake. Au bila aksi, kwa maana wakati wa asubuhi hayuko vizuri mpaka jua lipande huko ndo akaa sawa, basi yule wakati atakapokaa sawa atajizuia tu, hana uwezo kufunga kwa sababu, lakini hukumu ya kisheria itakuja pale itakapokuwa, kwa sababu al-illa taduru ma'a al-ma'lul haythu darat, al-illa taduru ma'a al-ma'lul haythu dar. Wallahu a'lam. Tumalize kismu ya tano. Alqismu alkhamis alajizu an as-siyam ajizan mustamirra. Qismu ya tano, fungu la tano, yule mwenye kushindwa kufunga, kushindwa kwenye kuendelea. La yurja zawalu, hakutarajiwi kuondoka kwake. Kalkabiri walmarid, kama vile mtu mzima, kama vile mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona. Maradhan la yurja buruhu, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Kasahibi saratani wa nahwihi, afana Allah wa iyyakum, kama mwenye saratani, mwenye kansa na mfano wake. Fala yajibu alayhi siyam, haitapasa juu yake kufunga, li'annahu la yastati'uhu, kwa sababu huko kufunga hakuwezi. Waqad qala Allah subhanahu, na hakika amesema Allah subhanahu, fattaqullaha, bas muogopeni Allah, mastata'tum, kiasi mwezavyo, yani ala qadri istita'atikum. Waqal la yukallifu Allahu nafsa, na amesema Allah haikalifishi Allah nafsi yoyote illa wus'aha, ila kiasi cha uwezo wake. Lakin yajibu alayhi an yut'ima badala siyami, lakini itapasa juu yake kulisha chakula badala ya kufunga, an kulli yawmin, kwa kila siku moja, miskinan, maskini mmoja. Lianna Allah subhanahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala al-it'ama muadilan lisiyami, amejalia kulisha chakula ni kwenye kulingana sawa na kufunga. Hina kana takhyiru, wakati ilipotolewa khiari bainahuma, baina ya mambo hayo mawili, awwala ma furidha siyam, mwanzo ilipofaradhishwa saumu. Tulisoma hapa kwamba mwanzo saumu ilipofaradhishwa ilikuwa si lazima kufunga, anayetaka atafunga. Faman kana, anasema Allah tabaraka wa taala, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa tafsiri ambayo iko wazi bila kuweka takdirat na taawilat, kwamba na wale ambao wanaweza huko kufunga lakini hawataki kufunga, basi watoe fidia kuwalisha. Fafidyatun wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, basi ni kulipa fidia ya kuwalisha maskini. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ilipofaradhishwa saumu ilikuwa si lazima ufunge, kwa leo sijisikii kufunga, lisha maskini, mpaka ilipokuja aya shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra, hapo faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, hakuna khiari tena, yule atakayehudhuria mwezi wa Ramadhani miongoni mwenu na aufunge, basi ilikuwa ni kufunga. Kwa hiyo mwanzo lakini ilikuwa kuna khiari baina ya kufunga na kulisha maskini. Sasa asema huko kulisha chakula kumefanywa kuwa ni kwenye kulingana sawa na kufunga, wakati ilipokuwa imetolewa khiari baina ya mambo hayo mawili mwanzo wa kufaradhisha saumu. Fataayana an yakuna badalan an siyam, basi kumelazimu, kumeainika kuwa huko kulisha chakula ni badali ya kufunga, inda alajzi anhu, wakati wa kushindwa na huko kufunga, liannahu muadiluhu, kwa sababu ndiko kwenye kukalia badali kwake, ndiko kwenye kukalia sawa. Wayukhayyaru fi it'am, na atapewa khiari huyo ambaye ameshindwa kufunga katika kulisha, baina yufarriqahu habban ala almasakin likulli wahid, kwani kuna habba sio ha bifathi alha, yani habban, kuna atakhiarishwa katika kulisha chakula baina ya kukifarikisha hiyo chakula habban ala almasakin, likulli wahidin muddun min alburri rubu as-sa'i an-nabawi, kwa maana atafunga sehemu kwa maskini, kwa kila maskini mmoja atampa kibaba cha ngano au robo ya pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa waznuhu ay almudda, wizani wake hiyo mud nisfu kilo wa 10 ghiramat bilburri arrazin aljayyid, ni nusu kilo na gramu 10.
Kibaba cha Mtume sallallahu ile robo ya saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mudi moja ni sawa sawa na kilo nusu kilo na gramu 10. Unaelewa? Nusu kilo na gramu 10. Kwa hiyo arbaatu amdad itakuwa ni kilo 2 na gramu 20. Ndio arbaatu amdad. Na kwa hivyo au na gramu 40. Na gramu 40. Kilo ngapi? Hiyo ni arbaatu amdad. Ni mtu akiambiwa atoe arbaatu amdad, yani atoe saa pishi moja ni kilo 2, kilo wain wa 40 grama. Kwa hiyo hapa atatoa rubu sa'i ambaye ni muddi moja sawa sawa na nusu kilo na gramu 10 bilburri arrazin aljayid, kwa ile ngano iliyo nzuri, iliyo safi, iliyo nzuri. Wa baina an yusliha ta'aman, atakuwa na khiari baina ya kutengeneza chakula, fayad'u ilayhi masakina, kisha akawaita kwenye chakula maskini, biqadri alayami allati alayhi, kwa kiasi cha masiku ambayo yako juu yake. Yani unaweza ukatoa chakula, bwana chakula hiki ukampa maskini, nenda kapike na wanao nyumbani, sawa. Au ukakipika chakula ukampa, bwana chakula chako nenda ukale na watoto. Pia yafaa ukawaita wote, bwana njooni tule. Hilo lina asli, sawa. قال البخاري رحمه الله، شهيد أنوتوه أمسمى الإمام البخاري رحمه الله: وأما الشيخ الكبير إذا لم يطق الصيام، أما mtu mzima, mzee mtu mzima ambaye asipoweza kufunga, faqad at'ama Anas, hakika alilisha chakula Anas baada ma kabur, baada ya kuwa amekuwa mzee. Anas alifikia utu uzima kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia dua amkithirishie umri wake, nini, mali yake na watoto wake na mali. Anas akawa mpaka ondoka duniani ana watoto na wajukuu zaidi ya 100, na katika kipindi cha tauni alizika watoto wake kama 30 hivi, kipindi cha tauni akiwa yuko hai yeye. Na alikuwa ana mali Anas ibn Malik, kila miji unayojua wewe ilikuwa na majumba mbalimbali. Kwa hiyo alirefuka umri wake pia akazidi miaka 100. Pia katika habari wanaoitaja wanasema siku moja Anas aliwaita watu akamwambia, njooni, mwezi ule uko wapi? Kila watu watazama, huyu mzee vipi? Mwezi ule. Mwezi wewe unaweza tuone. Katika kasas zinazoelezwa kuhusu Anas, kuna mmoja akamtazama akamwambia, msubiri ammi. Alikuwa ana nini, ana kope moja imemwangukia hapa mvi yake, akamchomoa ile akamwambia, haya tuonyeshe mwezi. Haupo. Kumbe ilikuwa ni mvi ile kope moja imeanguka kwenye jicho lake. Sasa una mwezi. Alhasil, Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Allah alimpa baraka katika umri, katika mali na katika, alipofika utu uzima miaka miwili kabla ya kufariki, akawa hawezi tena kufunga kwa sababu ya uzee. Kwa hiyo akawakusanya watu. Imam al-Bukhari asema hivi, faqad at'ama Anas radhiyallahu anhu, alilisha chakula Anas radhiyallahu anhu baada ma kabur, baada ya kuwa ameshafika, amekuwa mtu mzima, aman, kwa mwaka mmoja au amaini au miaka miwili, kula yaumin miskina, kila siku alikuwa analisha maskini mmoja, khubzan wa lahman wa aftar, mkate na nyama, na akawa anafuturisha. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما. Na amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuhusu mzee mtu mzima na mwanamke mtu mzima ajuza, yani ambao hawawezi kufunga, fayutimani, watalisha chakula, makana kulli yaumin, mahali pa kila siku moja, miskinan, maskini mmoja. Rawahu al-Bukhari. Ikhwani, ndugu enyi ndugu zangu, asharu hikmatun min Allah ta'ala, sheria ni hikma kutoka kwa Allah, wa rahmatun, na ni rahma, rahima Allah bi ibadahu, Allah amewarehemu Allah kwa hiyo sheria waja wake, li'annahu shar'un mabniyun ala at-tashili warahma, kwa sababu ni sheria iliyojengwa juu ya kusahilisha, kufanya wepesi na kuhurumia, wa ala al-itqani wal-hikma, na kufanya ufanisi na hikma. Aujaba Allah ta'ala bihi ala kulli wahid min al-mukallafin, amemwajibisha Allah Taala kwa hiyo sheria juu ya kila mmoja katika wenye kukalifiwa na sheria, ma kiasi ambacho yunasibu halahu, kinanasibiana na hali yake, liyaquma kullu wahid au liyaquma kullu ahadin bima alayhi, ili asimamie atekeleze kila mmoja kwa kile kilichoko juu yake. Munsharihan bihi sadruhu, hali yakuni yenye kukunjuka kwa hiyo sheria moyo wake, yani asifanye huku ana dhiki katika nafsi, hali ya kuwa ni munsharih. Lakini hapa ni kwa wale wenye fitra ambao ni salima, eh? Mwingine hata lile jambo la kisheria la kawaida tu kwake ni dhiki, tabu, kufunga bwana, akaa njaa mpaka jioni, kwa sababu fitra yake ghairu salima. Lakini kwa mwenye fitra salima, maumbile sahihi ya Kiislamu, fikra yake haijafanywa brainwash, taghsil al-dimagh, huyu hana shida. Huyu kwake salatul fajri ni sahli, swala ya dhuhuri ni sahli. Ama kwa mwingine ni ngumu, tarawih bwana, swala ngumu, mimi siwezi, kwa sababu tayari amepatwa na vitu, ima kwa sababu ya madhambi au kwa sababu ya fikra mbaya. Haya, anasema wa mutma'innatan bihi nafsuna, hali yakuni yenye kutulizana kwa hiyo sheria nafsi yake. Yardha billahi rabba, anaridhia kwa Allah kuwa Allah ndiye Mola, wa bilislami dina, na kwa Uislamu kuwa ni dini, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, na kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume. Fahmadullaha ayuha almu'minun ala hadha ad-din alqayyim, basi muhimidini Allah enyi waumini juu ya hii dini iliyonyooka, wa ala ma an'ama bihi alaykum, na juu ya yale ambayo amewaneemesha kwayo juu yenu, min hidayatikum, kuongozeni nyinyi, lahu, kwenye hiyo dini. Waqad dhalla anhu kathirun minan nas, na hakika wamepotea kuiacha hiyo dini wengi katika watu. Tena watu wengine ni maprofesa, mafalsafi wakubwa, wana akili nyingi, wana mali, wana mipango, lakini Allah hakuongoza, amekuongoza wewe usiende chochote. Hii ni neema. Wasaluhu, na muombeni yeye, ayuthabbitakum alayhi ila almamat, akuthibitisheni juu yake mpaka kufa. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya dhal jalal wal ikram, ya mannan, ya badi'a as-samawati wal ard, ya hayy ya qayyum, نسألك أن توفقنا لما تحب وترضى، وأن تجعلنا ممن رضي بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. ونسألك أن تثبتنا على ذلك إلى الممات، وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات، وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.